Moja kati ya story ambayo sasa hivi ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni story fulani hivi inamhusisha Ibraah, Jacqueline Wolper pamoja na Harmonize. Imekuwa ni moja kati ya story ambayo inafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii, yani imekuwa kama design fulani hivi watu wameitilia maanani sana kulingana na Jacqueline Wolper alikuwa ni ex wa Harmonize, na tunafahamu hilo kwamba ni moja kati ya bidada ambaye alitumika kuhakikisha kabisa kwamba Harmonize anafahamika, ana make headline kwenye mitandao ya kijamii kipindi kile, na watu pia kweli wakawa wanamfuatilia sana. Lakini ikawa sio kesi kwa sababu vitu vingi sana tuliona utofauti uliofanyika kipindi kile na vitu vingi wakajijenga yeye pamoja na Harmonize, lakini bado watu wakazungumza wakadai kabisa ya kwamba trending ya kipindi kile, maana Harmonize ndo alikuwa anakuwa akiwa katika ile lebo ambayo kwa sasa hivi bana kama design fulani hivi wamekuwa na ushindani mkubwa sana lebo yake ya zamani ya WCB. Kwa hiyo Jacqueline Wolper alitumika kama bidada fulani hivi ambaye alimpaisha sana Harmonize, maana kipindi kile kweli alikuwa ni queen of Bongo Movie, alikuwa anatamba kinoma noma Wolper. Watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kwa sababu alikuwa pia ni mdada fulani hivi mwigizaji mzuri, anaendelea kuplay part yake katika sanaa ya uigizaji na watu walikuwa wanamkubali kinoma noma. Up to now watu wengi sana wanamkubali, tumemuona yupo pia anafanya kazi na bosi wa zamani wa Harmonize ambaye ni Diamond Platnumz. But now tunataka tuzungumze vile vitu ambavyo vimetufanya bana tuketi, alafu nikusogezee story fulani hivi iliyojaa mambo mengi sana. Kwa nini nimekueleza kwamba leo tuna story ambayo inamhusu Harmonize, Ibraah pamoja na Jacqueline Wolper? Ni vile ambavyo Harmonize alicomment pale ambapo Ibraah naye pia aliweza kuzungumza kwenye comment, pia akaweza kuandika kitu fulani hivi kuhusiana na Jacqueline Wolper. Mimi nataka nikunukulie vile ambavyo Ibraah alizungumza na Harmonize akaweza kujibu basi hiyo comment ya Ibraah. Mimi nakusogezea kuanzia kwa Ibraah. Mama yangu at Wolper Stylish mwenyewe amekubali, mimi ni nani nipinge? Asante kwa upendo wako. Nani link on my bio, hashtag nimekubali. Vile ambavyo Jacqueline Wolper ameonekana kumkubali sana Ibraah kwa kazi ambazo anazifanya, kumsupport na vitu vingine vingi ambavyo vimekuwa vina happen kulingana na Jacqueline Wolper pamoja na Ibraah ukaribu. Watu wengi sana wakidai kwamba anafanya hivyo kwa sababu ya Harmonize alikuwa ni moja kati ya mtu wake wa karibu sana, na Wolper mwenyewe aliweka hadharani kabisa ya kwamba walishindwa kuendeleza mahusiano yao pamoja na Harmonize kwa sababu tu ya kuona kabisa ya kwamba kuna vitu fulani hivi alikuwa havitaki, Harmonize anavitaka. Kwa hiyo chemistry yao ilishindwa kuivana, that's why kila mmoja akachukua time yake. Of course Harmonize naye akaweza kujibu ile comment ambayo Ibraah alikuwa amezungumza kwamba mama yangu at Wolper Stylish mwenyewe amekubali. Jacqueline Wolper akamsifia kwamba anajua kufanya vitu vya kitofauti, ni mwimbaji mzuri, yeye ni nani sasa apinge? Harmonize akafunguka akasema mtoto yupo single huyo, achana na mambo za mama, unajichelewesha mdogo wangu. Ati Ibraah TZ, alafu akaweka kimoji cha kufurahi fulani hivi, alafu vimashavu nini, kaachika, chukua nafasi hiyo. Kulingana na hichi kitu ambacho sasa hivi kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Jacqueline Wolper kwamba alivishwa pete akaja akaachika na mambo mengine, watu wengi sana wanadai kwamba ni kinki. Sasa Harmonize kama design fulani hivi anataka kumweka Ibraah kwa Wolper. Watu wanashangaa sana kwa hicho kitu ambacho kwa sasa hivi kinaendelea kwamba Harmonize kama design fulani hivi anataka kumweka Ibraah kwa Wolper. Watu wanasema hii itakuwaje, haijakaa sawa na vitu vingine vingi ambavyo vinazungumziwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. But still tunarudi kwenye story yetu kwamba hii story ya leo kama design fulani hivi kuna mambo ambayo yanaendelea kati ya Ibraah pamoja na Wolper, na tunafahamu kabisa kwamba Jacqueline Wolper alitumika pia kumpaisha Harmonize, watu wakamfahamu, tuliona, na still bado alikuwa naye kwenye mahusiano na watu walikuwa wanamfuatilia zaidi kwa sababu kipindi kile Wolper alikuwa akimake headline, alikuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye anafuatiliwa sana sana kwa juu sana, ana hit kwenye mitandao ya kijamii yani IG, Twitter, Facebook na kila mahali watu walikuwa wanamzungumzia. Kwa hiyo akamfanya pia Harmonize kipindi kile aweze kukua na kukua na kufuatiliwa. Sasa hii imekuwa kama design fulani hivi, Harmonize pia anataka amtumie huyo huyo Jacqueline Wolper kwa Ibraah ili aweze kuhakikisha kabisa kwamba anakaa kwa Wolper na basi vitu vingine vingi vionekane kwamba vinafanyika poa, lakini watu wengi kama design fulani hivyo wamesema haifai, haijakaa poa, haijakaa mkao, kama Nguo ni mdosho tu, kwa nini atumie kigezo cha kufanya Ibraah ndiye aende akakae sehemu ambayo ameondoka? Inakuwa kama design fulani hivi haifai jamani, watasheaje jamani mtu na dogo lake. Watu wanazungumza sana kuhusiana na hiyo kauli ya Harmonize kufunguka hivyo, basi watu wakaanza kusema maybe jamani inaweza ikawa ni kiki tena kwa mara nyingine, maana tumeona Jacqueline Wolper kavalishwa pete akaachika, lakini watu wengi sana wakaona kabisa kwamba hiyo ni kiki kwa sababu amelipwa mamilioni ya pesa, kwa hiyo ndio maana akaamua kabisa kujitoa utu wake kwa sababu ya pesa, akaamua kutengeneza hiyo kiki ili tuweze kumfahamu mkaka mwenyewe huyo ambaye anajulikana kwamba ni mzee wa suti kwa namna moja ama nyingine, kwa ajili ya jina ambalo sasa hivi lina trend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Wolper kiukweli amemake headline, ameshika headline sasa hivi watu wanamfuatilia, kila mtu katoa mapovu yake. Ndo kama hivyo Ibraah naye ameweza kutoa kwake kwamba Wolper amemkubali kwa vile ambavyo amezungumza na kusema kabisa ya kwamba Ibraah anaweza kufanya vitu fulani hivyo tofauti kwenye mziki, yuko poa. Sasa yeye amesema ni nani akatae. Harmonize naye pia vile vile akaweza kufunguka kwa kumshawishi Ibraah aweze kujisogeza kwa Jacqueline Wolper, ikaonekana kama design fulani hivi kwa sababu ameachika, basi Ibraah chukua nafasi. Ndivyo ambavyo amezungumza Harmonize. Of course likes zilikuwa nyingi sana kwenye hiyo comment ambayo Harmonize ameidondosha, ikionyesha kabisa ya kwamba watu wengi still wanafurahishwa kwa hicho kitendo kwamba eti Ibraah ajisogeze kwa mdada Wolper stylish. Dani hatari hatari, kwa sababu likes ziko 193 katika hiyo comment ambayo Harmonize ameidondosha, kila mmoja akifurahishwa kwa hicho ambacho amekizungumza Harmonize. Of course tunafahamu jamani kwamba hizi page bwana za kijamii, mitandao hii bana, watu wengi sana wanazungumza vile ambavyo wana wish, wanajisikia nini, lakini watu wengi sana still bado wakazungumza na kuweka bayana kabisa ya kwamba kile kitu ambacho kinafanyika sasa hivi kuonekana ya kwamba Harmonize ameweza kumshauri Ibraah ajisogeze karibu na Jacqueline Wolper, inakuwaje jamani? Na wakati Ibraah anafahamu kabisa kwamba Harmonize pale alishawahi kukaa na vitu vingine vingi ambavyo viko hadharani tunavifahamu pia na sisi jamani mafransi, itakuwaje kwa socialites kama Jacqueline Wolper kwenda kudate na mtoto mdogo kama Ibraah? Hii imekaa kaa vipi? Na tukumbuke jamani, huwa Jacqueline Wolper anasifiwa sana kwamba akipata bana mtu ambaye anamuelewa huwa analelea vizuri tu, kwake inakuwa ni fresh, lakini watu wengi sana wakawa wanaona bado haijakaa poa, haijakaa mkao. Basi hii inakuwaje kwa upande wa sasa hivi, vile ambavyo amepokea ushauri kutoka kwa bosi wake ambaye ni Harmonize aliyemsaini kwenye lebo yake mwenyewe Konde Music Worldwide? Je, Ibraah atakubali wa ushauri? Atakubali kwenda kuweza kutupia swage kwa Jacqueline Wolper ili apate kile ambacho ameshauriwa na bosi wake? Tukumbuke tu ya kwamba kiukweli kwa sasa hivi kuna vitu vingi sana vya kitofauti ambavyo vimefanyika kwenye gemu nzima ya industry ya music. Kiki imekuwa pia ni moja kati ya kitu ambacho kinatumika sana ili kuhakikisha kabisa ya kwamba ngoma ikitoka basi make headline ina make sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wameachilia mbali kutoa tu kazi ambazo ni bora, lakini lazima kwanza wafanye kama kiki fulani hivi, alafu ndo waweze kudondosha vitu fulani hivi ambavyo ni so amazing vikae mjini, kama ni mziki mpya, kama ni ngoma mpya. Tumeona kiki huwa zinatumika sana, na Harmonize pia kabla hajaachia ile ngoma ya Fall in Love tuliona alitengeneza kama kiki fulani hivi, lakini kama design fulani hivi ile kule, kwa sababu watu walizungumza wakadai ile ilikuwa ni kiki. Diamondplatnumz naye pia akajibu katika akaunti yake ya IG kama design fulani hivi alidondosha dongo kwa kusema kwamba wao hawakuzi, yani hawachochei kiki na mambo mengine mengi ambayo yalizungumzwa kwa kipindi kile, kwa kile ambacho Harmonize alikifanya kwa kuonekana anacheza nyimbo ya Diamond ya Alikiba, unaona. Kwa hiyo watu wakaona kabisa kwamba hii ni kama kiki, na hii pia watu wengi sana wamefunguka na kudai kwamba maybe hii ni kiki pia inatafutwa jamani, ili watu waendelee kumfuatilia Ibraah, na mambo mengine mengi yamezungumzwa kulingana na kauli ambayo imetolewa na Harmonize. But still, je, hichi kilichosemekana na Harmonize kwamba anataka amweke Ibraah kwa Wolper, wewe unahisi kimekaa poa ama amezingua? Kama unaona ni mdosho, unaweza ukadondoka na komenti yako ukatoa mtazamo wako. Kama unaona ni sawa Ibraah aweze kupita na kutupa swaga kwa Wolper, jamani, kwa nini nani yeye basi akatae? Maana alisema kama Wolper amemkubali basi yeye pia naye hawezi kupinga, anakubali kile ambacho ameona kabisa kwamba mama yake jamani Wolper kakubali. Na Harmonize amemwambia jamani, mtoto yupo single huyo, achana na mambo za mama, yani kwamba amchukulie Wolper kama kijana mwenzake na sio kwamba eti ana umri kwamba anaweza basi aka Mpata jamani, Ibraah akamuita mtoto? Hapana. Harmonize amemwambia achane na hizo mambo, huyo ni kama mtoto mwenzake, yani kijana mwenzake. Kwa hiyo hakikisha kabisa ya kwamba anachukua chombo hicho kwa sababu yuko single sasa hivi, ameachika. Kiukweli ni moja kati ya story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Nimekueleza kabisa ya kwamba ukitaka mastori matamu unayapata hapa hapa Bongo T. Endelea kutouch na sisi, subscribe channel yetu ya YouTube. Mimi ni entertainer wako Ania, na hii ndio story moja hivi kali kinomanoma kuhusiana na ujumbe ambao umeudondosha Harmonize kwa Ibraah ya kwamba eti anataka kumweka Ibraah kwa Wolper. Kama ni mdosho pia unaweza ukadondosha comment yako, lakini kama pia vile vile unakubali hiyo kapo ikija kutokea itaua, unaweza pia ukagonga like zako za kutosha. Bye bye.